E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Faiza Ally. Faiza Ally bwana ameweza kuungana na watu ambao wamechukizwa na kitendo cha Wema Sepetu kutokwenda kwenye shughuli ya Hamisa Mobetto, ambapo Wema Sepetu anasema alikuwa aende lakini ndo hivyo akapata kuumwa, kwa hivyo hakwenda kwenye hiyo shughuli kwa sababu alikuwa mgonjwa. Unaona bwana, kwa sababu anasemaga ugonjwa unakuja bila hodi, au sio? Kwa hivyo aliumwa kwa akashindwa kwenda kwenye hiyo shughuli, lakini kila kitu alikuwa ameshaandaa, nguo alikuwa ameandaa, kila kitu yani. Sasa kitu ambacho akakifanya ni kuchukua tu picha, akaenda kupiga picha na kuposti kwenye Instagram na kumtakia heri Hamisa Mobetto. Lakini kuna watu wamemshambulia kweli kweli kwa kusema kwamba Wema Sepetu ni sugu kwa sababu kila shughuli ya star mwenzake basi waga anafika kwa kuchelewa au kutokwenda kabisa, lakini kwenye mambo ya campaign anawahi. Watu wanaenda mbali zaidi, wanasema eti nusu hata avunje miguu zake kwa kukimbia akisikia campaign, lakini shughuli za wenzake waga haendi. Sasa Faiza Ally kupitia akaunti yake ya Instagram siku ya jana aliweza kuposti, ambapo ni temporary post kashaifuta, lakini tayari watu walikuwa wameshaichukua na kuwa nayo. Sasa Faiza Ally aliandika kwamba kualikwa halafu ukadharau ni ushamba. Kualikwa halafu ukadharau, huo ni ushamba. Kuchelewa kufika harusini au kwenye ahadi yoyote ile, huo ni ushamba. Kuchelewa kufika harusini au kwenye ahadi yoyote ile, huo ni ushamba. Yani ni ushamba, yani ushamba ni mwingi sana. Anasema people need to change temporary post. So huo ulikuwa ni ujumbe wa Faiza Ally. Ni amemchana Wema Sepetu kwamba kualikwa halafu ukadharau ni ushamba, kuchelewa kufika harusini au kwenye ahadi yoyote ile, huo ni ushamba. Yani ushamba ni mwingi sana na people need to change. Watu wanapaswa kubadilika. Temporary post, watu wanapaswa kubadilika. Kwa hivyo Faiza Ally ameungana na baadhi ya watu ambao wamemtusi Wema Sepetu kupitia page ya Wema Sepetu baada ya Wema Sepetu bwana kuwa ameposti picha akiwa kwenye sare ya shughuli ya Hamisa Mobetto, lakini hakufika kwenye shughuli ya Hamisa Mobetto. Unaona bwana. So hapa nitakupitisha tu tuweze kuona watu walivyomvaa Wema Sepetu baada ya Wema bwana kuwa ameposti yuko kwenye sare ya shughuli ya Hamisa Mobetto alafu hakufika kwenye hiyo shughuli. Huyu hapa anasema akasema pia kwamba kwani dada Wema, wewe ndoa yako ilifanyika lini? Huyu akasema pia kwamba huyu shangingi wa zamani na yeye akipata jambo lake msiende kwa wakati, mkienda nendeni kwa kuchelewa au msiende kabisa. Kuweka emoji za kucheka. Yakasema pia kwamba yatakushinda ndugu yangu, yatakushinda na yatakushangaza shosti. Anasema ndo kwanza watakimbia. Anasema kwamba ili mradi wao wanaelewa, so relax. Yakasema pia kwamba sisi timu yake unatujua. Anasema kwamba tutaruka. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe tena badala ya kuposti sendo uze huko uko bize kwa Wema Sepetu, kaenda wapi katoka, kaenda wapi katoka leo wapi? Huo muda ungepanga sendo zake ukapiga picha ukaposti ili wateja waje. Unaanza kumtukana Wema Sepetu hapa kwa sababu kwamba na uende sasa Wema Sepetu na sio kushona tu na kupiga picha. Huyu akaja akasema pia kwamba atakuwa anaumwa. Huyu akasema pia kwamba waga kana tabia mbaya sana haka. Kwa sababu kwamba wameanza kukusema madam, kuna vita inakuja, so panic, Wema lovers tutawamudu hawa. So naona watu wanasema kwamba Wema Sepetu wameanza kumsema kuna vita inakuja, lakini asipanic. Na mimi ndo nachokisemeaga. Anasema wote hapa tutakomenti na kujibiwa. Anasema bila Wema kutype. Akasema kwamba dada Wema leo unajiposti sana, yani kama vile umepotea vipi? Akasema pia kwamba anaumia sana, anatamani angelikuwa yeye. Akasema kwamba Anaashumu angelikuwepo, ila ndo hivyo akujisikia tu kwenda. Yakasema kwamba umeshona nguo alafu haujaonekana kwenye tukio, akacheka. Yakasema pia kwamba ukiandika ukweli hivi watu wasiokuwa na marinda wanakushambulia. Kwa sababu kwamba ndo kawaida yake, shughuli anazoendaga ni za kampeni tu. Kwa sababu kwamba alafu sasa kama alikuwa haendi saluni alifuata nini jamani? Akaja akasema kwamba uwi, anasema kuingia ukumbini sasa. Kwa sababu kwamba wanawake wazuri wanaolewa, tumebaki sisi nyangumi. Yakasema kwamba ndo akwenda sasa, hata mkipiga kelele hakibadishi kitu, niendeleeni kupiga kelele tu, lakini shughuli ishapita na Wema hakwenda. Malkia wa Taifa sema kwamba miaka yote. Kwa sababu kwamba rafu nyinyi mbuzi, sio kama Wema ni star peke yake, mbona wapo wengi tu na kila star ana wafuasi wake. Mi mwenyewe simpendi star yoyote zaidi ya Wema Sepetu. Na anasema kwamba lakini hao niliokuwa siwapendi sijawahi kuwatukana wala kuwatafuta kwenye peji zao, maana sioni umuhimu wa kuwafollow na kuwafuatilia mtu nisomkubali. Kwa hiyo kila mtu abaki upande wake. Kama uko kwa timu fulani basi baki huko huko uliko. Kuchagua huku usiko kutaka tuachie, kwamba kuchagua huku usiko kutaka tuache. Anasema kwamba mbona sisi hatutukani hao mastaa wenu mnaowaona wa maana sana, basi bakini huko, hatutaki matusi ya kijinga. Kama anasema kuna mchagua mtu abaki kwenye peji yake amsifie. Anasema kwamba lakini hapa kwa labda kama umemchagua mtu basi baki kwenye peji yake msifie. Anasema kwamba msapoti kama mtu humpendi kwenye peji yake usije wala usimtukane, acheni ujinga bwana.